Haleluya. Chukua kalamu na karatasi twende tukajifunze neno la Bwana. Chukua kalamu na karatasi. Leo ni tarehe 6. Tarehe 6 mwezi wa pili 2023. Hii ni sehemu ya pili ya somo letu la kichwa kinachosema jifunze uponyaji wa Mungu na njia zake. Na kitabu tunachotembea nacho kwenye hii somo ni kile kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 11. Kitabu cha Luka sura ya 9 ule mstari wa 11. Kumbuka, kwa sababu ziko sababu zinaweza kusababisha ushindwe kuponya. Sio kwa sababu Mungu ameshindwa kukuponya, ila kwa sababu umeshindwa kukaa sawa sawa na anavyotaka ukae. Ile Luka sura ya 9 mstari wa 11. Tatembea leo sasa na Roma hivyo atakaponisaidia. Ule mstari unasema hivi: na mkutano walipojua walimfuata. Na mkutano walipojua walimfuata. Akawafundisha. Kuna koma pale chini. Akawafundisha akisema, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu. Pale mbele anasema akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Ijumaa, Jumatano tulipitia kwa nini Biblia inasema akawaponya wenye haja ya kuponywa. Lakini leo nitamani nianze vizuri, na leo tunavyoanza somo letu leo, hapa anapoanza anasema walipomfuata, moja kitu ambacho alifanya, sema akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu. Akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu. Na katika kipengele cha leo nitajaribu kugusia kwa sehemu sawa sawa utofauti, yani mahusiano ya uponyaji na Injili au na neno la Mungu. Uponyaji na neno la Mungu. Uponyaji na neno la Mungu. Na ndio maana ukiangalia kwenye kipengele hicho, Biblia inasema hakuwaponya tu wenye haja ya kuponya. Biblia inasema jambo la kwanza alianza kusema nao habari za ufalme wa Mungu. Kile kitabu cha Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 16 inasemaje Biblia? Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Kwa maana sio ni haya Injili, kwa maana ni uweza wa Bwana uleta wokovu. Sasa ukisoma hii mistari nimekuambia vitu viwili. Jambo la kwanza kwenye kipengele hichi, kabla ya Mungu kuwaponya wenye haja ya kuponywa, alianza kuzungumza nao habari ya neno la Mungu. Utasema kwa nini? Kwa sababu kuna wakati tunapotafuta uponyaji kwa Mungu hatupati uponyaji kwa Mungu kwa sababu ndani yetu hatujajua kwa nini Mungu anatoa uponyaji. Lakini kuna wakati hatupati uponyaji kwa sababu hatufahamu ni jinsi gani ya kusogea mbele za Mungu ili tupokee uponyaji wa Mungu. Na ndio maana sio kila mmoja anaweza akaponywa, hata kama Mungu ana uponyaji. Hakuna linaloshindikana kwake, lakini sio kwamba kila mmoja ataponywa. Lakini lengo la Mungu ni kuwaponya watu wote.
Lengo la Mungu sio kumponya mmoja mmoja mwache. Lengo la Mungu ni kuwaponya watu wote. Lakini kutokana na mazingira ya watu, anasogea mbele za Mungu anakuta ghafla hawezi kupona. Hawezi kupona. Sio Mungu hajatamani, Mungu ametamani. Sio uponyaji haupo, uponyaji upo, lakini mazingira ya mtu yamesababisha uponyaji usifike kwa mtu au asipokee uponyaji. Lakini pia anaweza akapokea uponyaji ambao haumalizi tatizo la mtu. Kuna uponyaji mtu anaweza akapokea usiweze kumaliza tatizo la mtu. Naona uponyaji ni uponyaji. Utasema kwa jinsi gani? Ukienda kwenye Biblia, hivyo vitabu nafikiri tumepitia sana, nafikiri unafahamu kitabu cha Wafalme wa Pili, habari ya yule mwenye ukoma Naamani. Hakuna mtu asiyejua historia ya Naamani. Elisha alimwambia akaoge mara saba. Haleluya. Inawezekana angeweza kuoga mara moja na angepona. Inawezekana angeoga mara hii angepona kabisa. Lakini kulikuwa na sababu gani ya kumwambia aende mara saba kuoga? Mara saba. Mara saba. Kwa nini mara saba na sio mara moja? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotangulia kusemesha kwanza mwanzo kwamba uponyaji ni kitu unachohitaji na ni sehemu ya kwako. Sawa? Usisahau kwenye hili somo. Yaani wewe una haki ya kupokea uponyaji. Lakini swala la mazingira yanatengenezeka, ndio maana Mungu anatupa nafasi ya kututembeza kwenye maandiko ili tuweze kutoka hapo. Haleluya. Kwa ni sehemu ya kwako, ni haja yako. Yaani usipoponywa, nilikwambia kabisa, usishangae unaingia hukumuni kwa nini ukuponywa. Usishangae. Na nilitoa sababu kwamba Mungu anakutazama kama mtendakazi, hakutazami tu kama Mkristo. Kwa anapoachilia uponyaji, anaachilia kwa ajili ya watendakazi. Nilipitia baadhi ya vipengele hivyo kwako. Haleluya. Kama tunakumbuka vizuri. Kwa unaweza kusema mimi sitaki uponyaji. Ni sawa, hutaki uponyaji, lakini matatizo yako yanaweza kukwamisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ugonjwa wako unaweza kuzuia mafanikio ya Mungu kwenye maisha yako. Tuko pamoja? Okay. Mafanikio ya kwako ni sababu ya baraka ya watu wengine. Kwa hiyo ile tu kutokuponywa kutasababisha Mungu ashindwe kutukuka. Kuna watu watakufa na njaa kwa sababu ya wewe kutokuwa na baraka. Mwingine? Kuna watu watakufa kwa sababu ya wewe kukataa uponyaji. Kama wewe Mungu amekuita kwa ajili ya kumtumikia, kuridhika na ugonjwa wako, ugonjwa wako unasababisha ushindwe kumtumikia Mungu. Tuko pamoja? Kwa kuumwa kwako ni kusababisha watu wengi wafe. Wewe ni sawa sawa na daraja. Ukisema mimi sitaki, ukatoka kwenye mto, maanake umezuia watu wengi kuvuka. Haleluya. Haleluya. Kwa ni sababu kubwa wewe unahitajika kuponywa, ni haki yako, na Mungu ameachilia uponyaji kwa ajili ya namna hiyo. Kwa ujue kabisa wewe uponyaji una uhitaji. Haleluya. Na ndio maana kutokuponywa kuna tatizo. Ukienda bila mfumo unaotakiwa hutaponywa. Ngoja nikurudishe kidogo nyuma. Leo nazungumzia, nimeanza na kipengele Injili, Injili na uponyaji. Mahusiano ya Injili na uponyaji. Injili na uponyaji. Injili na uponyaji. Ukitaka kutenganisha Injili na uponyaji, unaweza ukisivikute vitu vyote. Ukiifuata Injili peke yake, usiufuate uponyaji ndani yako, utakuwa umekosea. Kwa sababu ni vitu viwili ambavyo haviwezi kuacha. Ni vitu viwili ambavyo haviwezi kuacha. Ingawa mara nyingi tumekuwa tukitenganisha uponyaji na Injili, uponyaji na Injili, uponyaji na Injili. Kila kitu kina nafasi yake, lakini vitu vinavyohusiana sana kwa mtu ni vitu vinavyohusiana. Ukikataa Injili huwezi kupokea uponyaji. Ukikataa uponyaji huwezi kupokea Injili.
Sitaki kuponywa, ni sawa, hutaki kuponywa, lakini vipi kuhusu Injili? Vipi kuhusu Injili? Na ndio maana kuna watu wanasema mimi natamani kujifunza, natamani kupokea kwa Mungu neno la Mungu, natamani, natamani. Yuko sahihi sana. Kaangalie, kaangalie, utagundua kitu cha ajabu sana. Anapokea Injili lakini hana amani na Injili kwa sababu kuna kitu amemiss. Nini? Uponyaji ndani yake. Kubeba Injili pasipo uponyaji hakuna raha ya Injili. Umesikia nilichosema? Uponyaji bila Injili hakuna raha ya Injili. Twende tuangalie kile kitabu cha Zaburi ya 109 ule mstari wa 105 na 106. Twende kwa mfumo huu. Zaburi ya 119, 119, Zaburi ya 119 mstari wa 105, mstari wa 105 na 106. Ngoja nisome hapo. Zaburi ya 119 mstari wa 105 na 106. Biblia inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Nimeapa nami itafikisha kuzishika hukumu za haki yako. Ngoja nijaribu namna hii. Kazi ya neno la Mungu ndani ya mtu, kazi ya Injili ni kumpa dira mtu aelekee kule Mungu anakotaka. Haleluya. Jue ni nini cha kufanya na kwa wakati sahihi. Ajue ni nini cha kufanya na kwa wakati sahihi. Ajue nini cha kufanya na kwa wakati sahihi. Nasema ni taa ya miguu yangu, ni taa ya miguu yangu. Kwenye somo hili nilipokuwa napita kwenye habari ya njia kibibilia, maana anakuambia mfumo au anakuambia jambo lililolitengeneza ndani yako, mkakati wa kwako ambao ni mpango wa muda mrefu. Ipo mikakati ya muda mfupi na ipo mikakati ya kimaisha ya muda mrefu. Anaposema ni taa ya njia zangu, njia yangu, manake njia inamaanisha mkakati au mpango wa maisha yako wa muda mrefu au mfumo wa maisha yako wa muda mrefu. Asa ni taa ya njia yangu, neno lako. Lakini akienda kwenye Biblia anaposema ni taa ya njia ya miguu yangu, anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Ni taa na mwangaza, ni mwangaza unamulika mahali inapopita. Maana kwenye maisha ya mtu, ili ni kipi sahihi kwenye maisha yake inategemea sana neno la Mungu lililopo ndani yake, ili kumsaidia kujua kipi ni kweli na kipi kisicho kweli. Anaposema mwangaza wa miguu yangu au kwenye njia zangu, ule mwangaza manake ujue kipi kibaya na kipi sio kibaya. Na moja mahali ambapo tunaanguka ni kujua kipi kibaya na kipi sio kibaya. Haleluya. Haleluya. Kama utapokea injili peke yake ni sawa, ni sawa. Lakini ngoja nikuongezee kidogo, ngoja nikuongezee kidogo, ngoja nikuongezee kidogo. Kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 17 mstari wa 17. 17, 17. Anasema hivi, anasema hivi, uwatakase kwa ile kweli. Anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Na Biblia inaposema kutakasa inamaanisha neno la Mungu. Kutakasa ina maana neno la kuhalalisha, wawe halali kwa ajili ya Bwana. Kwa ili wawe halali kwa ajili ya Bwana watahitaji neno la Bwana, watahitaji neno la Bwana. Kwa kama hakuna neno la Bwana, hakuna uhalali wa watu ndani ya watu, hakuna uhalali wa Mungu ndani ya watu, hakuna uhalali ndani yako. Mungu anakosa nafasi ndani yako, anakosa nafasi ndani yako.
Anakosa nafasi ndani yako. Nenda kwenye Yohana 14 ule mstari wa 23 na 24, unaweza kunisomea? Wa 23 na 24, Yohana 14. Ndio. Tena tena. Angalia. Mtu akinipenda atalishika neno langu. Tuko pamoja? Mtu akinipenda, sio ataniabudu au ataomba sana. Mtu akinipenda atalishika neno langu. Mtu akinipenda atalishika neno langu. Mtu akinipenda atalishika neno langu. Angalia mstari wa 24. Yes, inatosha. Mtu asiyenipenda hayashiki maneno yangu. Hii ni Yohana sura ya 14 mstari wa 23 na 24. Sasa nisikilize mpendwa wangu. Utasema umepita kwa mfumo huu. Nataka kuanza kuona mahusiano ya hivi vitu viwili. Ya vitu viwili vinavyohusiana. Na ndio maana tunapokuja kwenye swala la uponyaji na swala la Injili, ni mambo mawili ambayo huwezi kuyatenganisha, ili ukiyatazama ni kama mawili. Na ndio maana mtu anaweza asiwe tayari kusikiliza neno la Mungu akawa tayari kwa ajili ya uponyaji, na kuna mtu anawa tayari kwa ajili ya uponyaji asiwe tayari kusikiliza neno la Mungu, na akatoka neno la Mungu na anajuta kwa nini hajapokea uponyaji wakati alienda kwa Mungu kupokea uponyaji. Haleluya. Sasa na ndio maana ukiangalia kwenye Biblia amesema baada ya kuwakaribisha akawa akisema nao habari ya ufalme wa Mungu. Ngoja nijaribu namna hii. Inawezekana ukawepo uponyaji, na kwa sababu watu hawajui namna kupokea uponyaji, na uponyaji ukabaki kuwa uponyaji na watu wakasikiliza injili peke yake, na Mungu asiachilie uponyaji kwa watu. Maana kuna mwingine anasema kama kuna uponyaji tu si nitapokea. Angalia kile kitabu cha Luka sura ya 5 mstari ule wa 17 na ule mstari utashuka hadi kule chini. Hadi kule chini hadi unashuka hadi 26. Mimi nataka nianzie pale 17. Anasema ikawa siku zile mmoja wapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uwezo wa Bwana ulikuwapo apate kupona. Uwezo wa Bwana ulikuwapo apate kupona. Watu walikusanyika kila mahali, lakini alikuwa kwa ajili ya kufundisha mahali hapo, lakini ndani yake uwezo wa Bwana ulikuwepo ili unatafuta mtu wa kumponya. Ila watu wapo, sio kwamba hawapo, wapo. Sio kwamba hawana shida, wana shida. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hawana shida, wana shida, lakini uwepo wa Bwana upo kwa ajili ya kuponya, na watu wapo wenye shida. Angalia ule mstari wa pale chini, mstari wa 18, na tazama, wakaja watu wanachukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi kumpeleka ndani kwa ajili ya ile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao alimwambia, "Ee rafiki, umesamehewa dhambi zako." Ngoja nijaribu namna hii. Biblia inasema watu walikuwa wengi, hapakuwepo na wakupita. Haleluya. Na Biblia inasema wakati Yesu anafundisha hakuwaambia kwamba kuna uwezo wa kuponya. Tuko pamoja? Yeye aliendelea kufundisha.
Aliendelea kufundisha, na Biblia inasema mtu mmoja watu walipotoka huko wana mgonjwa wao, na waliona inawezekana wagonjwa wengine walitafuta mahali pa kupita, hawakuona kabisa. Na Biblia inasema ikabidi wambebe kwenye kitanda, na walipita inaonekana kwa shida, na walipofika kuingia ndani ilikuwa ni ngumu kuingia, maana watu wa kila sehemu wamekusanyika. Biblia inasemaje? Ikabidi wapande juu ya nyumba, wakatoboa kule juu, wakatoa tofali, wakamshusha na kitanda chake yule mtu mahali alipo Yesu. Na Yesu anasemaje? E rafiki, umesamehewa dhambi zako. Ile mtu aliponywa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa namna ya kawaida unaweza usielewe, lakini hebu nenda kwa jinsi ya rohoni, uanze kuitazama kwa jinsi ya rohoni hili jambo. Uponyaji kwa mtu unazaliwa. Uponyaji kwa mtu unazaliwa kutokana na imani ya neno la Mungu. Uponyaji hauzaliwi au hautokei kwa sababu mtu anaamini uponyaji. Kumbuka, kama mtu hayuko tayari kwenye neno la Mungu hawezi kupokea uponyaji. Kumbuka, nimeanzia kwenye kipengele hiki. Okay. Utasema mimi na imani ya uponyaji, nina imani ya uponyaji. Ni sawa, una imani ya uponyaji. Nitakuuliza swali, imani yako ya uponyaji umeitoa wapi? Maana Biblia inasema imani ya Mungu inazaliwa kwenye neno. Warumi 10:17. Imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu, kusikia la Kristo. Kwa kama neno la Kristo mtu hajasikia, usitegemee imani ipo. Kwa mtu akisema nina imani, muulize amesikia neno la Kristo? Akisema nina imani, muulize neno la Mungu liko ndani yako? Kwa sababu kuna mtu anaweza akabeba imani akasema ninaamini kwamba Mungu anaponya kwa sababu amesikia mtu anaponya. Haleluya. Na ukimfuata Mungu kwa namna hiyo, uwe na uhakika kabisa haiwezekani. Kwa sababu uponyaji kama huwezi kutenganisha na neno la Mungu, maana neno la Mungu ni ndio chanzo cha kutengeneza imani ya mtu ya uponyaji. Kiasi cha kuongezeka imani ya uponyaji kinategemea Injili au neno la Mungu lililopo ndani ya mtu. Kupungua kwake kunategemea kiasi cha neno la Mungu kupungua ndani yake la uponyaji. Na ndio maana usitake uponyaji kama ndani yako hauhitaji kupita kwa mfumo huu, kwa sababu hivi vitu vinategemeana sana sana, sio vitu vinavyoachana, vinategemeana, vimeshikamana, ingawa kila kimoja kina sehemu yake. Unasema kwa nini Mungu anaachia namna hii? Anataka watu waweze kupokea uponyaji wake. Angalia, inawezekana hata leo unakuta mtu mtumishi yuko mahali na ana watu wenye shida, sio kwamba wapo wenye shida wapo, alafu ghafla anatoka mtu mbali na imani yake anaponywa, na hao wengine anabaki hapo hapo wanashangaa. Usishangae. Ukienda ukaangalia mtazamo wa Yesu, mtazamo wa wanafunzi wa Yesu juu ya Yesu na uponyaji ni tofauti na mtazamo wa mkutano juu ya Yesu na uponyaji. Ninaweza nikawa hapa, lakini haimaanishi kwamba unaweza ukapokea uponyaji, kwa sababu inawezekana miaka tuliyokaa unafika mahali unaona ni kitu cha kawaida tu, si yupo eh? Kuna kawaida unakuta ipo imeingia ndani yako, alafu unakuta ile kiu ya uponyaji. Na ndio maana unaweza ukakuta wale watu wengine walikuwa wanahangaika sana kutafuta uponyaji kwa Yesu, lakini wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanahangaika sana kupokea kwa Yesu. Usishangae Biblia inasema Inasema nabii hapati kibali nyumbani kwake. Simesoma Biblia? Unajua maana nini maana nyumbani? Maana sehemu aliyozoeleka. Sehemu aliyozoeleka. Na ndio maana watu wanaweza kafika mahali inabidi Mungu alete watu wa kupokea miujiza wa mbali ili waliopo ndani waweze kushituka. Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu wanapotazama wanaliona ni jambo la kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna kule ndani yao hawapo tayari kuijenga, kupokea zaidi. Kumbuka, niko kukusemesha habari ya uponyaji. Haleluya. Usiende mbali, kaa kwenye uponyaji. Kaa kwenye uponyaji. Kama injili ndani yako, kama neno la Mungu la kuhusu uponyaji ndani yako ni hafifu, uwe na uhakika hautaweza kupokea uponyaji kamili kwa Mungu. Na ndio maana ukiangalia hapa, wakati anatoka mkutano walianza kumpisha na kumshangaa, lakini alipokuwa anakuja alikuwa anawezekana kumzuia, unatuzuia kusikiza neno la Mungu. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa tayari kwa ajili ya kuponya. Nenda kaangalia kule ndani ya moyo wa mtu, kule ndani ya moyo wa mtu kumetengeneza imani kiasi gani ya kuhusu uponyaji. Lakini anaitazamaje injili ndani ya uponyaji, ndani ya imani yake ya uponyaji, ndani ya uponyaji? Unaitazamaje injili ndani ya uponyaji? Kama imani ya uponyaji ni lazima izaliwe kwenye neno la Mungu. Tuko pamoja? Maana yake kama imani inazaliwa huku, maana yake kiasi neno linavyokuwa ndio kiasi ule uponyaji unaongezeka kule ndani, na kiasi mtu anaweza kupokea uponyaji. Haleluya. Okay. Imani kama inalelewa kutokana na neno la Mungu ndani, maana yake ni lazima pia ule uponyaji uliopokewa ndani utategemea pia ile imani na neno la Mungu. Ulisema kwa jinsi gani? Sio swala la kuponywa, swala unaionaje injili ndani ya uponyaji? Unaionaje? Au kwa lugha nyepesi, kama Mungu hivi vitu vina uhusiano, maana yake kibali cha uponyaji kiko kwenye injili na kibali cha injili kiko kwenye uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu namna hii kwenye kipengele kitatu. Jaribu namna hii kuongezea kitu kingine kwenye kipengele hichi. Nataka nisome Mathayo 11. 11 ule mstari wa 21. Angalia 11 mstari wa 21. Anasema hivi Mathayo: ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingelifanyika katika Tiro na Sidoni, wangelitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utakuza mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika Sodoma, ungalikuweko mji huo hata leo. Mstari wa 24 wa mwisho. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Sasa anapozungumza na mji aliyouponya, anazungumzia na watu walioko ndani ya mji, na kesi iliyopo kwa Yesu anazungumzia habari ya uponyaji. Haleluya. Anasema itakuwa rahisi Sodoma na Gomora ambao tunaimba na kwenye vitabu maelfu ya miaka tunaimba walikuwa wanatenda sana dhambi kuliko watu wengine. Lakini Biblia inasema mtu ambaye atapokea uponyaji, na huyu mtu kama hajaweza kutimiza takwa la uponyaji, kuibeba imani na injili ya Bwana ndani ya uponyaji, huyu mtu anasema adhabu yake ni kubwa kuliko Sodoma na Gomora, wataweza kustahimili kuliko huyu mtu. Ndio maana ndani ya uponyaji kuna mambo mengi yamebebwa, lakini jambo ambalo nataka uitazame, kama Unataka Mungu aweze kuelewana vizuri na wewe, nenda kaangalia kwa jinsi ya Biblia inavyosema. Anapotazama uponyaji, anatazama injili ndani ya uponyaji. Wewe unapotazama uponyaji, usione tu uzima na uhuru ndani yako, no? Mungu anapotazama uponyaji, anataka kutazama kifungo kama anavyotazama yeye. Anatazama kifungo, hatazami uhuru wa kwako unaotaka. Unajua kwa nini? Kwa sababu hataki mtu amponye ili awe peke yake. Anataka amponye ili ammiliki. Na ndio maana usitamani uponyaji ili uendelee kufanya mambo yako. Tukisoma kuliko soma kwenye Luka, anasema umesamehewa dhambi, hajasema umeponywa. Haleluya. Na ugonjwa unaondoka. Twende taratibu. Kama ndani ya uponyaji inatoa injili ndani ya watu, kama Mungu anataka injili ndani ya watu, maana ndani ya mtu anahitaji utakatifu baada ya kuponywa. Haleluya. Angalia. Nenda kwa sura ya kawaida tuliyozoea. Unajua wakati mwingine tunatamani tuponywe ili tuende tuendeleze maisha yetu ya uovu. Yaani ulinganishi kati ya uponyaji unaopokea na uovu wako. Hatukipokea una haja ya kutubu. Kwa hiyo namna hii. Kwa hiyo Mungu anataka kunipa uponyaji ili nitubu. Anataka anipe uponyaji ili anitawale. Anataka anipe uponyaji ili aniongoze. Anataka anipe uponyaji nipokee na injili yake ndani. Kama sitapokea injili yake, uponyaji hauwezi kunipa. Kwa nini? Kwa sababu uponyaji na injili hauwezi kutenganisha. Na ndio maana ukisikia habari ya utukufu wangu, utukufu wangu. Kwa nini Mungu anadai utukufu kwenye uponyaji? Maana anataka injili izaliwe ndani ya uponyaji uliopokea. Injili izaliwe kwa sababu umeponywa. Anataka watu waokoke kwa sababu wewe umeponywa. Anataka watu wamjue Mungu kwa sababu wewe umefanya nini? Umeponywa. Hao wanaolala huko ndani wakisha wanaamka. Waambie wako darasani wasisinzie. Haleluya. Anataka uponywe ili watu waokoke. Kama ni swala la kufa, anajua lipo. Kwa nini anakuzuia? Anakuzuia usife, maana kuna kitu anatafuta ndani yako. Kwa ndani ya uponyaji kuna kitu anatafuta. Na ndio maana ukitaka ukae vizuri na Mungu, nenda kaangalie. Unapoponywa, anza kuitafuta injili kwa bidii ndani yako. Anza kukazana kuitafuta injili ndani yako. Na ndio maana Biblia inasemaje? Wote walioponywa walimfuata. Kwa nini? Kwa sababu uponyaji yake alitaka waione injili yake. Na ndio maana ukiangalia kwenye mistari unashangaa sana, asema ole wako, kwa sababu Sodoma na Gomora watakuwa rahisi sana kustahimili adhabu zao kuliko wewe ambao umeuona muujiza wa Mungu wa uponyaji. Kwani kuna miujiza mingi mingine Mungu aliyofanya zaidi ya uponyaji? Haleluya. Si ilikuwa ya uponyaji? Ndani akasema afadhali Sodoma na Gomora watastahimili adhabu yao kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu alipokea, hakugeukia kwenye injili. Kwa lugha nyepesi, Mungu anaangalia, anasubiri injili, anasubiri, anasubiri. Wakati unataka uponywe ukafanye mambo yako, Mungu anataka uponywe ukumbuke injili, alafu watu wengi wabadilike kwa sababu ya uponyaji wako. Unaweza usiwaambie kwamba umeponywa, lakini moyoni mwako ushuhuda ulionao ndani unaweza kusababisha watu waokoke. Kwa sababu hata kama nasema Yesu ni Bwana, kwa sababu najua aliniponya, nina ujasiri zaidi kuliko mwingine ambaye hajaguswa na Mungu. Na ujasiri kule ndani. Na ukiona mtu anapunguza ujasiri wakati ameguswa na Mungu, uwe na uhakika kabisa bado ana matumaini ya kumwabudu Mungu mwingine. Haleluya. Yaani ukiona moyo wako unasema jambo la Mungu ni la kawaida. Yupo tu Mungu siku zote, yupo. Yupo, yupo, yupo. Anaenda wapi Mungu? Yupo. Makanisa yapo tu, yapo tu. Watumishi wapo tu, wapo. Ni sawa. Hawajakosea, wapo. Wapo.
Lakini kajiulize, je, unamwabudu Mungu kwa kiasi ambacho unajua wapo? Moyo wako unatetemeka mbele za Mungu kwa sababu unajua watumishi wa Mungu wapo? Moyo wako na unyenyekevu kwa sababu umejua kanisa la Mungu lipo?